Maradhi ya shinikizo la damu tumesema zaidi linatokea mtu akianza kuwa na umri mkubwa kama miaka 40 na kuendelea. Lakini haina maana kwamba vijana hawawezi kupata shinikizo la damu.
Mm.
Hapana, wanaweza kupata shinikizo la damu. Na shinikizo la damu lina visababishi vyake. Kuna vichochezi na visababishi. Mfano katika vichochezi nimekutajia tabia bwete, uzito uliopitiliza, kuwa na mafuta mengi katika damu, utumiaji wa pombe, sigara, umri mkubwa.
Ndio.
Kuna sababu. Mfano shinikizo la damu linaweza likawa ni shinikizo la damu peke yake au likatokea kutokana na maradhi mengine.
Mm.
Mfano maradhi ya figo. Kama unaweza ukawa ni mdogo na ukapata shida ya figo.
Ndio.
Kupata shida ya figo inaweza ikapelekea shinikizo la damu kwa sababu figo ndio inasaidia katika kuchuja chumvi iliyozidi kwenye mwili. Kwa hiyo ikiwa inashindwa kufanya, ufanisi wake ni mdogo, basi itapelekea pia na shida ya shinikizo la damu. Kwa hiyo inaweza kutokea kwa vijana au katika umri mdogo kuliko miaka 40. Ni muhimu ni kwamba ikitokea kwa mtu ambaye ana umri mdogo, tufanye uchunguzi kuangalia ni kitu gani ambacho kinasababisha. Kwa sababu maradhi ya moyo yenyewe pia yanaweza kupelekea shinikizo la damu, maradhi ya figo yanaweza kupelekea shinikizo la damu, na maradhi ya hormones mbalimbali kama hormone ya thyroid ambayo tunaipata kwenye madini joto pia inaweza ikapelekea shinikizo la damu.
Yeah. Ndio.
Ukizingatia kwamba ni maradhi ambayo yanakuja kwa kasi sana duniani kwa sasa hivi, na ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya binadamu yaliyotokea, uwepo wa vyakula.
Mm. Mm. Okay.
Unajua ukiangalia zamani na sasa hivi kilimo na upatikanaji wa chakula ni mkubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hivi vyote vinakuja katika kuwa kama vichochezi vya kupelekea haya maradhi yasiyo ya kuambukiza.
Okay.
Kwa mfano tabia bwete. Kazi zetu sasa hivi ni za kukaa muda mrefu. Unakaa kwenye kompyuta, unachezea kompyuta, au unakaa unaandika, au kazi ni za kukaa ofisini sana.
Ndio.
Hatutembei. Angalau kawaida binadamu anatakiwa nusu saa kwa siku au ameushughulisha mwili kwa kutembea, kwa kukimbia, kwa kuruka kwa kamba, kwa kufanya mazoezi yoyote yale ya kushughulisha mwili.
Mm. Okay.
Ukiangalia pia upatikanaji wa mashine mbalimbali. Unaweza kuta saizi hata kwa mikono hatufui tena, tunafua kwa mashine.
Ndio.
Kwa hiyo unafungua bomba, mashine iko pembeni ya bomba inajaa maji.
Hata ile kukanda unga watu wanakanda kwa mashine sasa hivi. Tumetoka kule kwenye kukanda kwa mikono na
Kwa hiyo mabadiliko ambayo yametokea yanatokana na utandawazi na maboresho ya teknolojia yanapelekea tunakuwa tunapata hizi tabia bwete.
mm.
Zamani ilikuwa ukitoka kwenda kazini unatembea kwa mguu au unatoka unaenda kufuata daladala. Siku hizi kila mtu ana chombo nyumbani kwake. Unaingia kwenye gari, unafika kazini, unakaa mpaka saa 9, saa 10, unaingia kwenye gari, unarudi nyumbani, unakaa kwenye sofa, unatizama TV. Kwa yale mambo ya kushughulisha mwili yamepungua. Sasa athari yake ni nini? Athari inakuja kwamba unavokaa muda mrefu na unakula kile chakula haukitumii, mwili unaongezeka. Mwili ukiongezeka unapelekea shida ya kusukuma damu katika mishipa ya damu, na ndo hapo mtu anapata shinikizo la damu.
Okay.
Kwa hiyo muhimu sana kushughulisha mwili, tembea, fanya mazoezi na kujitahidi kula mlo kamili.
Mm.
Vyote iko katika vichochezi, tabia bwete, uzito uliopitiliza.
Mm.
Pia katika vichochezi ni utumiaji wa pombe na sigara.
Ndio.
Tunajitahidi sana kuelimisha jamii juu ya kuacha hivi vitu kwa sababu hakuna kiwango maalum cha pombe ambacho kipo salama katika mwili wako. Hata kwa kiwango kidogo kinazidisha shinikizo la damu au msukumo wa damu kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo hapa nitakiwa tuache kabisa kutumia pombe na sigara. Pia kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvibadilisha, lakini ni muhimu kuvizungumzia. Mfano nasaba au urithi.
Mm.
Kwenye familia kama kuna mama yako au katika familia yenu kuna mtu ana maradhi ya shinikizo la damu, una wewe unaweza kubeba vile vinasaba na ukapata haya maradhi hapo baadaye.
Okay.
Na kitu kingine ni umri. Ni maradhi yanayokuja na umri.
Mm.
Kila unavyozidi kuwa na umri mkubwa, basi unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata shinikizo la damu. Katika vichochezi vikubwa sana ni lifestyle au mfumo wa maisha.
Mm. Mhm. Mfumo wa maisha.
Mfumo wa maisha unaanzia kwa unachokula, jinsi unavyotembea, na kwa mfano kwenye chakula kuna matumizi ya nyama nyekundu.
Mm. Okay.
Kama sasa hivi unaweza kuona yani mishikaki imekuwa ni mingi sana, na mishikaki inachombezwa na chumvi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo katika vichochezi pia vya shinikizo la damu ni chumvi, kwa sababu inasaidia katika msukumo ule wa damu.
Okay.
Kila chumvi inavyozidi kuwa kubwa, basi na shinikizo la damu linazidi kuwa liko juu. Kwa hiyo hapa tunaelimisha jamii kuhusiana na ulaji sahihi na matumizi sahihi ya chumvi. Hasa hasa chumvi ya kuongeza juu haifai kuongezwa katika chakula kwa sababu inazidisha kuliko kile kiwango kinachohitajika kwa siku kwa mtu.
Yeah.